Mtazamaji wa Wasafi Media, mimi ni Rashid Ali na ripoti nikiwa katika eneo la Darajani ambapo jengo hili ni maarufu sana hapa katika maeneo ya Mnadani, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ametembelea mradi wa ujenzi huu ambao unaratibiwa na shirika la nyumba Zanzibar na utatumia zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kutengeneza jengo hili maarufu sana. Awali jengo hili lilikuwa likiingiza kodi ya shilingi zaidi ya shilingi milioni 3 kwa mwezi, lakini tumeelezwa na mkurugenzi baada ya kukamilika kwa ujenzi huu natarajia kuingiza kodi ya shilingi milioni 10 zaidi ya milioni 18 kwa mwezi. Makamu wa pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla alipokuwa hapa amesisitiza juu ya swala zima la kuhakikisha ujenzi huu unazingatia vigezo, lakini pia amewasisitiza wakandarasi kwa zingatia swala la muda kwa ajili ya kukamilisha mradi wa ujenzi huu. Tusikilize sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla.
Kwa kuongezea kazi mpaka sasa hivi imefikia 30% Na kwa miezi miwili.
30 kwa miezi miwili.
Kwa hiyo tunatarajia na tunampushi mkandarasi afanye kazi chini ya mwaka mmoja, kwa sababu sisi pia tunahitaji kuingiza pesa kwa mapema.
Asilimia ngapi tumeshakulipa sasa hivi? Tumeshamlipa asilimia ngapi?
10%.
10%
10% in advance payment.
advance payment.
Yes.
Yeah. Sawa. Basi mimi nashukuru kwanza kuja kuona hapa. Mkurugenzi, niliahidi kwamba nitakuja na nimekuja leo.
Ndio. Karibu.
Na nimeona, mimi nasema kazi inaendelea vizuri.
Asante.
Lakini tujitahidi sana kujenga kwa kiwango ambacho kimekusudiwa. Thamani ya pesa iliyotajwa sio ndogo, lakini spidi ambayo sasa hivi nimeambiwa 30% kwa miezi miwili inatia moyo. Na mimi niwashauri sana tusishushe viwango, twende katika kiwango ambacho tumekubaliana. Bahati nzuri nyinyi mainjinia, mimi si injinia, nyinyi mainjinia, jengo hili lijengwe kwa kiwango ambacho tumekikusudia, lakini tukiweza kupunguza muda, na mimi naamini kwa spidi ambayo mnakwenda tutaweza kupunguza muda, hatutafika Juni mwakani, mwaka mzima, kwa sababu sasa hivi miezi miwili tumefika 30%. Tafsiri yake hapo maana yake miezi 6 tuko 90%, si ndio?
Ndio.
Sasa na mimi tunaweza tukamaliza mapema, ili tukimaliza mapema inatupa access sasa ya kuanza biashara mapema. Na naamini tukilimaliza hili litaleta sura nzuri, lakini pia tutaweza kufanya biashara vizuri.
Sasa.
Sasa mkurugenzi pamoja na mamlaka ya Mji Mkongwe mshirikiane kwa karibu kuhakikisha kwamba mko pamoja na mkandarasi kuona hakuna kitu ambacho kinakwama. Hakuna sababu ya kudelay. Kila kitu kiende vizuri, na kama kuna changamoto mkae pamoja kitaalamu. Tumekuwekeni hapa kwa sababu nyinyi wataalamu. Mtusaidie utaalamu wenu, jengo hili liwe zuri, na serikali sasa tuendelee na pale ambapo tumekusudia. Jitahidini kadiri inavyowezekana. Mkandarasi usije ukaripua bwana. Hili jengo lijengwe kwa kiwango husika, kwa utaratibu ambao tumeelekezana na wataalamu watasimamia. Si kazi yetu kuona tu. Sisi wataalamu wa mambo haya, ukituambia nimejengea simenti kiasi gani mimi sijui, lakini hawa tumewaweka ili wasimamie hilo. Lakini na wewe pia unatoa fursa kwa kampuni yako kuona kwamba umefanya kazi nzuri, ili baadaye serikali ukiomba kazi nyingine tukupe kazi nyingine. Ukifanya vibaya, serikali yetu ya awamu ya 8, hiyo kazi yako itakuwa ndio umejipigia mstari. Maana hilo huwa hatufichi sisi. Mkandarasi ukifanya vibaya, fedha zetu umezivuruga, hapo utakuwa ndio umeaga kwa awamu hii kukupa kazi. Maana hatutakubali fedha za wananchi zikaharibiwa. Milioni 500 sio fedha ndogo sana. Nimeambiwa 500, si ndio?
553.
553. Hizo sio fedha ndogo sana. Ni fedha kubwa na ni fedha za wananchi wanyonge. Kwa hiyo lazima tuziheshimu na tuone hii kazi ambayo inakusudiwa ifanywe vizuri. Na mimi nitakuwa karibu sana kupita kila baada ya muda kuja kuangalia hatua ambazo zinaendelea.
Sawa.
Nasisitiza mshirikiane kwa karibu, kusiwe na delay kwamba huyu hayupo, huyu hapatikani. Sote kazi yetu hii kusimamia mali za serikali.